Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, we luka luka. Kwanza mi msera, napenda kisera. Kwanza mi msera, ntakufa kisera. Oya, kwanza mi msera, napenda kisera. Kwanza mi msera.
Kaka. Shida nini? Wewe kuongea? Nini? Kichwa? Eh? Mungu wangu jamani, sasa tafanya nini? Ainuka kaka. Jitahidi. Jitahidi. Taratibu. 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 Utakuwa sawa. Jitahidi.
Hebu niachie huko. Hivyo una matatizo gani lakini? Kwa nini unashindwa kujitambua wewe? Eh? Wewe si nishakwambia sikutaki. Kwa nini unaning'ang'ania? Alafu sikia nikwambie wewe. Usione nimempiga mpenzi wangu ukahisi nakupenda. Nimempiga kwa sababu sitaki aendelee kufanya uhalifu. Sijui unanielewa? Wewe kwa nini ukati tamaa? Eh? Unanifuata fuata ile, unataka unipeleke wapi huku? Sikia nikwambie, sikupendi. Namfuata dadi wangu.
Nisikilize wewe. Utafanya chochote ambacho mimi nakihitaji na utaenda popote ambako mimi napataka. Endapo utapingana na amri yangu, nitakufanyia kitu ambacho hutakuja kusahau katika maisha yako. Hivi unajua mimi mtoa kiasi gani kwenu nyie? Ni mtoa gharama gani kwenu? Afu kirahisi unaambia unaniacha na mfuata dadi. Mfuate kama unaweza. Mfuate, twende huko.
Tulia, tulia kaka, tulia. Tulia pole, pole, pole. Tulia. Taratibu. Unahitaji maji? Pole. Pole sana. Unajua kaka, nikikuangalia naona kabisa kuna kitu kinakusumbua. Alafu kingine kama hauna furaha hivi. Kwa hiyo pole, pole. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna sababu utakayoweza kushare matatizo yako na mimi, basi uniambie. Pengine naweza nikawa msaada kwako.
Sister, nilijua msela haumii. Nilijua msela ni chuma. Yaani mimi hapo unaponiona nimekulia mtaani. Sijui cha mzazi wala baba wala mama. Lakini changamoto zote ambazo anazopitia, Mai ndo chanzo.
Mai? Mai ni nani?
Mai ni mwanamke ambaye anampenda sana. Mai ameshikilia moyo wangu. Hapo unaponiona, uliponikuta pale chini nimedondoka, yeye ndo kasababisha.
Okay, pole sana kakaangu. Lakini mimi nakuomba uendelee kukaa hapa mpaka utakapokuwa sawa ndio uweze kuondoka. Ila kwa sasa hivi naomba niweze kukuhudumia mpaka utakapokaa sawa.
Sister, msela hana nyumbani. Msela hana kwao. Asante sana kwa msaada wako.
Lakini kakaangu ungebaki kidogo kwa sababu hauko sawa. Kaka.
Kwa damu yangu. Leo mwanangu nuksi mkosi. Yaani balaa.
Mai kwa mikono yake nusura aniue. Amenipiga jiwe kichwani kisa yule boy anataka kumuoa.
Daddy Sela, mimi haya yanihusu. Unajua unazingua sana mwanangu. Unajua nimepewa notice kwa ajili yako. Hivi unapataje ujasiri wa kumpiga mpangaji mwenzangu na kweli ulimuibia? Dadi, kukusaidia usinipe lawama na wapangaji wenzangu. Mimi hapa sikuhitaji. Naomba ujichenge tu.
Why? Haya mambo yanaongeleka. Usikae chini tuongee mwanangu.
Kwa lipi? Wewe jichenge tu. Toka. Wewe tembea mwanangu.
Kazi yangu haina kibali, ili nile lazima pige kabali. Kazi yangu haina kibali mama, ili nile lazima pige kabali. Siogopi lolote, uswambuzi shapaka tope, na mkaba yoyote anayepita shakula pepe. Nivumilie usije niacha msela.
Mai, tizama, sina jicho kwa sababu ya yule bwana wako, na kama ningepoteza uhai, nafsi yangu ingekudai mpaka ahera. Mama,
Nakusikiliza mwanangu.
nitaomba akae hapa mpaka nitakapokamilisha maandalizi yetu ya ndoa. Nitaomba pia na dada yake abaki hapa, Jenifa.
Sawa babangu. Kwa hilo tu halina shida, lishapita hilo. Alafu Mai, nikisikia tena unaleta ujinga, hakika sitokuacha salama. Mara uniigizie mmekufa, mara unanitoroka nyumbani. Likijirudia tena ili swala safari hii, utanijua mimi nani. Hakika sitokuacha salama Mai.
Shem, tumekuletea jiko.
Naam.
Sasa hivi unaruhusiwa kulipikia. Maana ukipikia watu wengine litachafuka kwa masizi na mikaa.
Basi sawa, karibuni ndani. Karibuni ndani mama. Twendeni jamani. Twende bana.
Da mwanangu. Ina maana mpaka wewe mwanangu unanikataa? Mnanikataa wanangu. Nistiri basi mwanangu hata wiki moja. Nitaondoka mwanangu.
Unajua nini dadi? Mimi sio kama nakukataa. Nakukataa kwa ajili ya usela wako Mavi. Usela nya. Mwanangu, unasahau fika mimi mwenyewe mwanangu umenipiga kabali ukondoka na tambo langu. Unaelewa? Pili, skendo zako chafu. Mtaa mzima anajua kabisa mwanangu wewe umesolopa, umeua. Mwanangu mimi nikuchukue nikupeleke magetoni tena mwanangu. Mimi yani kukuweka wewe pale magetoni kwangu, sasa naenda kujichimbia kaburi.
Tommy, mimi sijaua. Ni kweli mshikaji nilimpiga na jiwe kichwani, lakini hakufa. Hata jana tu hapo nimegomeana naye mitaani. Yaani mshikaji yuko hai. Na hizi shida zote ambazo unapata chanzo ni yeye.
Sasa tatizo lako unaongea mwanangu, alafu sasa uaminifu unakuwa ni mdogo. Umeelewa sela? Nisikilize mwanangu. Mimi nakupanga. Katika wauni wote mwanangu, masela wako wote wanaokuelewa mimi nakuelewa sana. Lakini shida ni kwamba pale magetoni pale, wewe unaelewa pale nyumba yenyewe ya familia. Si unaelewa? Mimi kukuchukua kwenda kukupeleka pale sasa na mzigo, bimdasha ukamu pale. Kula yenyewe mwanangu mpaka namkie, shikamo mama nile. Kula la yenyewe nirudi, shikamo mama ndo niingie ndani nilale. Mwanangu ni mzigo, mimi siwezi kukupeleka pale mwanangu. Wewe cha kufanya, wewe sangalai angalia mazingira mengine tu bro. Serious mwanangu.
Tommy, mnanikataa wanangu wote au sio? Mnanikataa. Fresh mwanangu, sema fresh. Mimi nita
Kazi yangu haina kibali, ili nile lazima pige kabali. Kazi yangu haina kibali mama, ili nile lazima pige kabali. Siogopi lolote, uswambuzi shapaka tope, Na mkaba yoyote anayepita shakula pepe. Nivumilie usije niacha msela, kautulie omba nirudi na miela. Nivumilie usije niacha msela, kautulie omba nirudi na miela.
Kumbe ni wewe jirani.
Jirani, mbona umeshtuka hivyo? Nini shida?
Hamna.
Sikia, nimekuja hapa nahitaji unisaidie. Yaani hapo unaponiona sina msaada wowote. Nategemea msaada kutoka kwako.
Sasa msaada gani unaotaka kutoka kwangu? Sikia Sela, mimi sitaki ushahidi wa kumtunza mtu ambaye ni muuaji. Unahisi mimi nitakupa msaada gani? Sikia Sela, naomba utoke hapa kwangu. Mume wangu akikukuta mtoelewana kabisa.
Jirani, kuwa na utu. Mimi ni mtu kama yeye pia. Akija si unaongea naye, mimi naamini ataelewa tu.
Jamani, elewa basi. Familia ya Mai wanakutafuta sana. Siku akija kukupata utaozea jela au watakuua. Na ukizidi kuendelea kunikera, nitatoa taarifa kwamba upo hapa.
Basi sawa. Poa jirani, fresh.
Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie.
Karibu kaka. Vipi tena usiku usiku, kuna shida gani?
Sister, unakumbuka muda ule nilikwambia kwamba Msela ana kwao, ana geto,
Nakumbuka.
lakini mpaka sasa hivi saa 8 usiku naongea na wewe, sijui hata sehemu gani. Lakini pia isitoshe mpaka sasa hivi sijala chochote.
Unajua kaka, mimi nilijua haya yote. Ndio maana nikaomba nibaki na wewe niweze kukuhudumia. Ona sasa kilichokukuta. Ila akijaribika kitu, mimi hapa niko mwenyewe, naishi mwenyewe. Kwa hiyo karibu tutasaidiana kwa hicho hicho ambacho nilichokuwa nacho, tutasaidiana. Karibu sana. Okay. Ngoja basi nikuandalie chakula ule, nikupashie moto kwanza, maana nahisi kitakuwa cha baridi.
Nashukuru sana sister.
Wala usijali, mambo ya kawaida. Karibu.
Mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami naamini kupitia Baba. Mambo sio sawa, yani kila siku natabika, matatizo yasokwisha. Baba nione, mana naamini yatakwisha, kwisha, yatakwisha matatizo, yatapita, pita, yatapita, yana mwisho wake, yatakwisha, kwisha, haya matatizo yatapita, pita, nami naamini kupitia Baba.
Naondoka.
Kimya wewe. Hauna mamlaka kuongea dhidi yangu. Nilisema utalipa haya. Sihitaji upinge chochote ambacho mimi nakiamua. Yaani singekuwa ndugu zako, ningekufanyia kitu ambacho usingeweza kusahau katika maisha yako.
Usinitishe wewe. Nitaongea chochote ninachokitaka kwa muda wote ninaojisikia mimi.
Hivi Unajua mimi kiasi gani nimetumia mpaka nimefika katika hali hii? Mimi niliumia na wewe ndio ulisababisha. Alafu kirahisi unaambia unaniacha, unaenda wapi?
Sikia wewe, ungekuwa hutaki kutumia hizo gharama zako, si nishakwambia sikutaki. Kwa nini ulikuwa unaendelea kunifatafata? Alafu usione nimekaa na wewe hizi siku mbili tatu ukataka kunipanda kichwani. Na kuheshimu Remi. Naondoka.
Nisikilize. Utaenda wapi? Ndio maana nimesema kwamba nakustai kwa sababu ndugu zako. Isingekuwa ndugu zako, ningekufanya kitu kibaya sana mwanamke. Yaani ungenisahau.
Sikuogopi wewe, simuogopi huyo mama mdogo. Sikupendi Remi. Kwa nini unakuwa mgumu kuelewa?
Unipendi vipi? Ndugu zako wangiwa nakula pesa zangu. Wewe mwanamke wana gani wewe?
Sikia, tena unisikilize kwa makini. Hizo hela mikopo mnapeana wenyewe. Msinihusishe kwenye mambo yenu ya kijingajinga.
Hapo ndio utapojua kama pesa alikuwa nakula nani au nani, si ndio? Twende ndani wewe.
Kazi yangu haina kibali, ili nile lazima pige kabali. Kazi yangu
Oa vipi mwanangu Sela?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida uko poa? Eh bwana ndugu yangu.
Niambie.
Kwanza naomba unisamehe kwa yote yaliyopita. Ila haya yote kwa sababu ya uzembe wako. Dadi Sela wewe ni mshikaji wangu sana. Afu naumia sana ninapokuona unatangatanga kiasi kwamba naweza nikakusaidia. Ila yaliyopita sio ndwele, tugange yajayo. Katika kupita pita kwangu nimekutana na Mai. Yuko na mchizi mmoja hivi, jicho lake hivi kama lina matatizo fulani. Alafu nahisi Mai hayupo sehemu salama kwake. Na kama kweli unampenda Dadi Sela, naomba tuondoke ukamsaidie Mai. Mai hayupo sehemu salama. Nimewakuta kabisa wanalumbana tena nusu wapigane. Na imani Dadi Sela unampenda sana Mai. Unampenda sana tena sana. Naomba nikupeleke ukamsaidie Mai.
Umekutana naye wapi?
Wakati natoka kwenye mishemishe zangu naelekea kwa Asmani.
Huyo mshikaji mimi namfahamu. Hawezi akawa salama. Nipeleke.
siogopi lolote, uswambuzi shapaka tope, na mkaba yoyote anayepita shakula pepe. Nivumilie, usije niacha msela, kautulie, omba nirudi na miela. Nivumilie.
Oya master. Una hakika kwamba umemwona hapa?
Ni hapa.
Umefuata nini hapa dadi?
Mai. Unaniuliza nimefuata nini hapa?
Nini hujasikia hapa? Yaani unashindwa kubadilika kwa ajili yangu? Ulikuwa na machaguo mawili tu katika maisha yako. Mimi au hao maisha unaoishi ya kisela. Lakini umeshindwa kunichagua. Nimekuacha na maisha yako. Kwa nini unanifuatafuata? Unataka nini hapa?
Shemeji.
Hapo hapo. Mimi sio shemeji yako. Dadi, naomba uondoke. Na sitaki ukanyage tena hapa. Sikupendi. Kwa nini unakuwa hivyo lakini? Nimekuacha na usela wako. Unanifuatilia ili iweje?
Mai. Mimi ni mwanao. Dadi Sela mshikaji wako. Kipenzi cha moyo wako. Fungua macho basi uone. Utazame.
Macho yake kwa sasa yanaangalia sehemu yenye mwanga, hayawezi kukuona wewe. Hivi ni binadamu gani mwenye moyo wa unyama kama wako? Ni mtu gani anayethubutu kutaka kumuua mtu mwingine kwa ajili ya mwanamke? Alafu kirahisi unasema unampenda, unataka ukamuue, si ndio? Ungenijibu tu unataka ukamuue. Bro, upendo uko hivyo, sio muumize mtu ndo umpende.
Sio mtese mtu mwingine na umpende mwanamke. Huu ni uongo. Hakuna mahusiano aina hiyo. Huwezi kumpenda mwanamke kama huyu. Mimi nampenda sana.
Huyu ndio mwanaume ambaye anafaa kuishi na mimi. Kaa mbali na mimi dadi.
Kama ikitokea takufa siku ya msiba usilie, weka zabufa. Kama ikitokea takufa